Kitendo cha mimi kuingia ndani ya kumkubali Kristo na nikaingia ndani ya wokovu, ajenda ndiyo hiyo ya kuwa mtakatifu. Ajenda ndiyo hiyo na hakuna ajenda nyingine. Lakini ukija ukiangalia unakuta ajenda hiyo imefutika kwa watu waliookoka, ila kuna ajenda zingine ambazo watu wanakimbizana nazo. Watu wanakuja ndani ya wokovu wakiwa wana matakwa yao. Huyu anakuja kutafuta mume, huyu anakuja kutafuta mke, huyu anakuja kutafuta biashara, huyu anakuja kutafuta pesa, huyu anakuja kutafuta nyumba, huyu anakuja kutafuta kwenda Ulaya, huyu anakuja kutafuta gari, huyu anakuja kutafuta ABCD XYZ, huyu anakuja kutafuta uzima, huyu anakuja kutafuta uponyaji, huyu anakuja kutafuta ukombozi kwa sababu mapepo yanamsumbua. Hizo ni ajenda ambazo watu wanatembea nazo. Kumbe hizo sio ajenda. Ajenda ni hii moja, kwa sababu nikiwa kwa hali hii ambayo tumesoma hapa kwenye Petro hiyo ya kwanza sura ya kwanza, nikaishi maisha haya, Bwana anafanya makao ndani yangu. Kwa maana ule utatu kikaa ndani yangu, swali linakuja, pepo atapata makao? Si hata yapata. Ndio mjue watu tunafukuzana na vitu ambavyo wala sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuwajenga watu warudi kukaa katika ile misingi ambayo walitakiwa kukaa, ili sasa biashara za kufukuzana na mapepo ziishe ndani ya kanisa. Tuwasubiri walioko huko nje, ndio tukishashughulika nao na wao wakae watengenezwe katika mazingira ya kuyaishi maisha hayo matakatifu, ili nafsi zao ziwe ni nyumba ya Roho wa Mungu kukaa ndani yake. Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani na mapepo yakakaa mahali pamoja. Sasa kwa sababu sisi tunakuwa tumempatia pepo nafasi, ndiposa sasa Roho wa Mungu inakuwa kazi kwetu kustruggle ili kumtengenezea mazingira ambayo tena inabidi ili atengenezewe mazingira, ndio lazima tuanze kushughulika na wale walio ndani kwanza watoke, wakishaondolewa ndio sasa tuanze mtu mwingine. Hiyo sio biashara ya ndani ya kanisa, kwamba watu wakishaokolewa tunatakiwa kuendelea kujifunza mbele zake Bwana kupitia neno lake, ili tuendelee kuimarika katika kukua kwetu, hata tuweze kufika katika kile kimo cha cheo chake nani? Kristo Yesu. Hatuwezi kufika kwenye cheo cha Kristo, hatuwezi kufika katika utimilifu huo kama Jumatatu pepo yuko ndani yangu na Ijumaa anatolewa, Jumatatu anarudi, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka mtu anakufa katika wokovu akiwa katika mazingira hayo. Hayo sio sahihi na hivyo sio sahihi. Kwa hiyo kama kanisa tunatakiwa kujenga tabia ya kuishi maisha matakatifu, kwa sababu hiyo ndiyo ajenda ya urejesho wetu, kwamba kwa nini na Kristo alikuja hapa duniani ni kwamba turejeshwe katika ule utakatifu ambao Mungu alitukusudia sisi kuyaishi. Mungu hakukusudia, jamani, Mungu aliweka vitu vyote akampa Adamu avitawale. Sasa sisi hivyo vitu ambavyo Adamu alipewa aweze kuvitawala, sisi vinatusumbua kwa sababu tumepoteza ile haki ya utawala. Haki ya utawala inakaa kwetu wakati ambapo tumekaa katika misingi ya Mungu. Ile mamlaka yenye nguvu ya utawala itaingia ndani yako. Hata heshima hautaitafuta, hata mali hautaitafuta. Kile kazi ukifanya ni ndogo, utaona inavyojiaccumulate. Mimi ameshuhudia binti yangu kutoka Uganda hapa jana, alieleza, pamoja na kwamba hakueleza kwa kirefu, lakini alichoelezea pale kilibeba msingi mkubwa sana, kwa sababu nyinyi mnaweza msielewe kwa sababu mlikuwa hamumfahamu. Mimi ndio nilimfahamu, na kweli leo jana ndio nilisikia kumbe lile neno ndio lilifanya kazi katika maisha yake. So nilikuja kushindwa kuelewa huyu dada ghafla nimeona amebadilika. Nilikuwa sijui, mimi na mimi amenipa taarifa jana. Kumbe ni kitu ambacho alikisikia. Sasa kutokana na aina ya maisha aliyokuwa akiyaishi, mimi binafsi nilikuwa sipendi. Nilikuwa naona na niseme tu kwamba nilikuwa nikiwa kule naumia, kwa sababu unashangaa kila nikienda naona watu wale wale, watu wale wale. Na ilikuwa mimi nilikuwa hata sikemei mapepo. Hata tukianza tu naanza kuimba ama na yaani kusema tunaabudu ama naanza kuhubiri, wanaanza mapepo yanaanza, yani kunakuwa na vurugu isiyoeleweka. Yani wanafanya somersault. Unajua somersault?
Kubingiria hiyo. Unafika mahali, yani unafika mahali mpaka unaogopa. Mpaka hiyo unasema, nikasema mpaka mchungaji akakimbia anaenda kuwatafuta washiriki. Ni usiku sasa hiyo. Wamekata fence, yani wanakimbia ule uwepo pale, wanakimbia watu, hey, watu wanakimbia. Huyo kimbia huko, kimbia huko, yani watu wote wanakimbia, unaacha wewe na mtafsiri, na mtafsiri unamwona tena yuko chini ameanguka. Sio, ilikuwa sio hali ya kawaida. Nasema hivyo nikiwa namaanisha nini? Kujenga tabia ya utakatifu. Kile ile hali ambayo watu wale walikuwa nayo haikuwa nzuri na ilikuwa inaniumiza. Lakini siku hadi siku katika kufundisha naona matunda. Naona matunda ambayo ndio nayaona sasa. Nilikuwa naanza kuwashangaa na washangaa. Ni miaka hii miwili ndio sijaenda kwa sababu ya chuo. Lakini ninaona hata mchungaji mwenyewe hali imebadilika, kila kitu kinaenda kikibadilika, kimeenda kikibadilika. Sasa ninataka kusema kitu ya kwamba kwa binti yangu huyu alifika mahali alikuwa na kiu ya kuolewa. Na ukiangalia wasichana wengi wako hivi, kiu ya kuolewa, na wengi wanafanya makosa. Ndio hiyo naosema kwamba wanaingia mkenge kila mahali. Lakini mafundisho ambayo nilisema naye, mashauri ambayo nilisema naye, mawaidha ambayo nilimpatia, alikaa katulia. Yaani kila aliufunga ule mlango kabisa. Yaani alikuwa ana haha, mara hivi, mara wanasikia sio wamegombana hivi hivi, mara sio nini. Mimi nikasema hii ni nini hii? Sasa alitulia. Alikuwa anakuja chumbani, tunakaa, ananielezea, namshauri, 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 namshauri. Na kweli akayafanyia kazi. Ndio mlimsikia akisema jana, akapelekwa kijijini kwenye kazi. Nani anaweza akajua kwamba kijijini, kutoka mjini kijijini kunaweza kupatikana mchumba mzuri? Sio kama naeleweka. Na yeye alikuwa anawatafutia kule, lakini wengi walikuwa ni matapeli. Wengine walikuwa na wafahamu, hata hao ambao walikuwa wana nini, na wafahamu kwa sababu ni watu nilikuwa nikiwaona kule. Lakini alipokaa akatulia, Mungu akampelekea kule kule alikokwenda. Tabia nini? Ya utakatifu. Alipogeuka akakaa, mwanzoni alikuwa na struggle, alikuwa anakutana na matapeli, kwa sababu aina ya maisha ambayo utakuwa unayaishi utakutana na aina ya watu wa kaliba hiyo. Na aina ya maisha utakaoishi ya utakatifu utakutanishwa na watu wa kaliba hiyo. Kwa hiyo akawa ndio amepelekwa kule, na mume akamfuata pale kwa heshima zote na utayari wote, ni kwamba nitakulipia mahari yote, andikeni kila kitu. Hakuna kubagaini, kusema kupunguza, punguza, punguza, na akalipiwa mahari yake. Niliona, nilikuwa niende, lakini nikaona basi limetuma, maana ni mbali huko Busia mpaka huko walikokuwa ni mbali, sababu unapita Kampala unaenda tena katika kona nyingine. Lakini mabasi yalipelekwa, wakabebwa watu, wakaletwa kwenye harusi na kila kitu. Na wamekaa, ni mume mzuri, ni mume anayempenda, anasema namshukuru Mungu, na ni mume mwenye fedha zake, mume mwenye nafasi yake nzuri, mume mwenye mabiashara yake na nini. Sasa kila alichokuwa anakimbizana nacho, angekutana na mtu angemtoa roho na utumishi ungeisha. Lakini sasa ametulia na mume amekupenda, mume anasema hataki tena, nataka kufanya kazi ya kuajiriwa alikuwa anafanya, nataka niendelee kufanya biashara ili nimsupport mke wangu kwenye utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini nasema na wewe kuhusu kujenga tabia ya utakatifu? Kuna vitu vyako viko katika engo hiyo ambavyo huwezi kuvipata ukiwa unatapatapa huko. Hata huyu tumetoa mfano wa mambo hayo ya ndoa, lakini hata kwenye utumishi wenyewe kuna mtu anaweza kuona kwamba hapa anacheleweshwa, hapa si nini nini, hapa si nini nini nini, mnakimbia kimbia kimbia kimbia. Mimi nasema nakupa, wazungu wanasema it's just a matter of time. Wakati ukuta, wakati utafika, mtu atazunguka, mwisho unakuta amerudi kwenye sako ile ile, yuko pale pale, hajapiga hatua. Kwa nini hajapiga hatua? Kwa sababu yuko kwenye msingi mwingine na hatua anayotaka kuipiga ni ya msingi mwingine. Kwa hiyo nikirudi kwenye msingi ule wa utakatifu, nikajenga tabia ya kuishi maisha matakatifu, nitajikuta kwamba yale yote ambayo yalikuwa yamekusudiwa kwa ajili yangu sitahangaika, bali yatanifuata. Hata kama ni wapi, yatanifuata tu. Pesa itakufuata, chochote kitakufuata kila mahali ambapo unatakiwa kwenda. Kwa hiyo kujenga tabia ya utakatifu imebeba faida kubwa sana katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili, kuishi kwetu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hiyo wa Petro wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 16. Alafu pia twende tukaangalie Zaburi 24. Tuangalie 15 kwanza. Zaburi ya 15. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Biblia inasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Naona sasa ukiangalia mambo haya hayawezi kuonekana kwa mtu ambaye ana tabia ya utakatifu ndani yake. Mtu mwenye tabia ya utakatifu huwezi kumkuta kwenye mambo ya usengenyaji. Ni mambo ya kawaida hayo. Wachana na mambo ya zinaa, kule ameenda sio kuchukua mume wa mtu, huko ondoka kabisa, kule ni mbali. Huwezi kumkuta kwenye usengenyaji, huwezi kumkuta anamsingizia mtu kwa ulimi wake. Huwezi kumkuta anamtendea mwenzie mabaya. Yaani mtu mmekaa pamoja, mmeokoka, mnazungumza, kumbe mwenzako ana hila na wewe. Akitoka hapo anafanya mabaya kwa ajili yako, ama anakuzunguka kinyume. Hiyo ni sio tabia ya utakatifu. Lakini si sisi tunafanya. Sisi tuliokoka tunaishi katika hayo. Na mambo mengineo mengi ambayo tunayafanya. Hayo yote ni vizuizi katika maisha yetu. Nitakapoyafanya hayo, ina maana kwamba mimi siwezi kuyaishi maisha matakatifu. Na siwezi, hapo amesema kwamba atakayepanda kwenye kilima, kwamba maisha yangu ya kiroho hayawezi kufika mahali yanakotakiwa kufika. Kwa mfano, maisha yangu ya kiroho nikimaanisha kwamba katika kuishi kwangu, nikimaanisha kwamba hata katika kiwango cha aidha ninapoomba ama cha kuzungumza na Mungu wangu, lazima kutakuwa vile vitu ninavyovifanya vitasimama kuwa kizuizi changu, vitafunga anga langu. Nitashinda na bomoa shetani, lakini anga nalifunga mwenyewe kwa maneno ya kinywa changu, kwa mwenendo wangu, kwa tabia zangu, kwa matendo yangu na kadhalika na kadhalika. Sasa mimi nitabaki nakemea shetani, lakini mimi ndio shetani wa kwanza ambaye ndio najizuilia mwenyewe anga langu, na Mungu hawezi kwenda nje ya mipaka yake eti kwa sababu mimi naomba ama kwa sababu huyu Helena nani. Sana sana atanitumia mjumbe kama alivyokuwa anafanya kwa Daudi. Lakini kinyume na hapo siwezi kukaa kufanya hema yake ikawa maskani yangu. Kwa maana yake ni kwamba siwezi kukaa na Bwana. Hatuwezi kukaa pamoja. Nimesema mwanzo katika utangulizi, unaweka kichwa chako kwenye kifua chake. Siwezi, kwa sababu mchafu mimi, mambo yangu ni machafu. Hicho kichwa changu kitalalaje kwenye kifua chake? Hakiwezekani. Kwa maana yake siwezi kukaa na yeye, siwezi kusogea karibu yake, sitaweza. Na matokeo yake yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa kwa ajili yangu hayataweza kunisogelea naidha kunifikia kwa sababu ya hayo. Mstari wa sura ya 24 Zaburi anasema kuanzia ule mstari wa 3 na wa 5, anasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Mtu asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, kujiinua nafsi yako. Biblia inatutaka tushuke na kunyenyekea, kama alivyosema, huyo ndio atakayemwangalia anapolisikia neno lake. Mtu ambaye moyo wake, nafsi yake hupondeka. Lakini sasa Mimi nimeokoka, alafu kiburi kiko ndani yangu, majivuno yako ndani yangu, na nafsi yangu ninaiinua. Nafsi yangu ninapoinua siwezi kupanda kwenye kilima chake. Maana yake ni kwamba kiwango cha kiroho ambacho tunatakiwa kufikia mimi sitaweza kufikia, kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vinanizuilia nisifike kwenye ule mlima wake. Mungu anakaa katika mlima wake mtakatifu, na mimi natakiwa ninapoabudu, ninapoingia kwenye sifa, nifike kwenye mlima wake mtakatifu. Natakiwa ninapoomba nifike kwenye mlima wake mtakatifu. Natakiwa hata ninapokuwa kwenye neno nifike kwenye mlima wake mtakatifu, kwa sababu hapo ndipo panapotoka maneno, yani yale ambayo yanatakiwa kutufikia sisi. Sasa kama siwezi kufika huko kwa sababu kuna vinavyonizuilia, ina maana kwa sehemu kubwa nayatoa maneno yangu, natoa fikra zangu, natoa mawazo yangu, napelekea watu haya. Lakini natakiwa nipande pale, na nitapandaje midomo yangu michafu? Nitapandaje moyo wangu mchafu? Nitapandaje nafsi yangu imeshajiinua? Na tunajua kabisa kwamba shetani akiwa Lusiferi alitaka kupanda, akasema nitapanda mpaka juu kwenye mlima wake mtakatifu. Alitaka kupanda afike juu ya ule mlima, akakae kwenye kiti cha Mungu, lakini na Mungu akamshusha hadi chini. Sasa huyo ndiyo mtu aliyeokoka, ya kwamba wakati ambapo mimi nimeshindwa kuwa kama jinsi Mungu anavyotaka, moyo wangu sio safi, moyo wangu umebeba majivuno, moyo wangu unataka kupanda juu kwa Mungu. Sikilizeni niwaambie, sio Lusiferi peke yake amepanda juu. Sisi tunapanda karibu kila siku. Tunapanda juu ya huo mlima wake kila siku. Nafsi yako ikishainuka tu, umepanda pale juu. Na ukipanda pale juu haichukui round. Bwana anakushusha mpaka hapo chini kabisa. Kwa sababu hakuna mtu atakayepanda katika mlima huu, isipokuwa anayepanda katika aliyeshuka ndiye anayepanda. Ndio anaweza katika kushuka kwake ndio anampandisha yeye na kwenda kumpa kutoka kwenye hazina yake katika ule mlima wake mtakatifu. Ndipo sasa mtu yule anaweza kuwa na kitu cha Mungu ndani yake. Kinyume na hapo ni shida. Kiburi hakiendani kabisa na hakiwezi kutembea pamoja na mahali Mungu amekaa hata siku moja. Kama ingewezekana leo hii shetani asingekuwa shetani, angekuwa bado ni Lusiferi. Lakini leo hii amebadilika, ni shetani, amebadilika ni uasi, kwa sababu ya hiki tunachojifunza hapa ambacho sisi tunakifanya, kwa sababu tunakataa kujenga tabia ya utakatifu. Mtu anaona utaonekana kwamba we ni fala, mjinga. Mtu anaona utaonekana kwamba we hujui, na waone kwamba sijui, kwani shida iko wapi? Lakini mimi najua sana, kwa sababu ni heri nijue yale yatokayo kwake, heri nijue yale yaliyokaa katika mlima wake mtakatifu, maana huko ndiko ninakoelekea. Haya ya hapa yanaharibika. Kwa hiyo kuwa too much no wa hapa duniani inakuharibu na kukupoteza na itakushusha siku ile ambayo hukutazamia. Lakini ninaposhuka mimi kwanza, ili Bwana sasa anifungulie ule lango lake la mlima wake mtakatifu ulivyo, aniachilie sasa zile hazina zake kutoka pale, ndizo zitakazoweza kupeleka watu wengine kule, na mimi pia zitanipeleka kule. Ibada yangu itabadilika, maombi yangu yatabadilika, na kila kitu changu kitabadilika, sifa yangu itabadilika, kila kitu changu kitabadilika katika maisha yangu ya wokovu na kila kitu. Amen. Basi tuhame hapo, nina muda mchache niweze kumaliza haya yaliyobakia tena. Namba 5, jenga tabia ya utii ndani yako. Kuepuka mtikisiko ni jenge tabia ya utii ndani yako. Jenga tabia ya utii ndani yako, ambaye tabia ya utii itanipa mimi kuweza kupata kibali kutoka kwa Mungu. Tunamwona Sauli alikosa kibali kwa sababu ya kutokuwa mtii, na wengine wengi tu. Lakini utii, Bwana akasema ni bora kuliko dhabihu. Mtu anakazana sana na mambo mengi, lakini tunashindwa na utii. Hata nikamfanyia Mungu nini kama siwezi kuwa mtii mbele zake? Hayo yote ninayojaribu kuyafanya kwa ajili yake yatabeba sufuri kwake, ama yatabeba sufuri kwangu. Ila ninapotii, utii ni tabia ya mwana.
Kwamba ninapotii kila anachoniambia nitakuwa mwana kwake na mema yake yatanifikilia mimi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Sauli alifika mahali akakataliwa. Yeye mwenyewe kampa ufalme, yeye mwenyewe akasema anajuta. Kwa hiyo kujenga tabia ya utii ndani yangu itanipa mimi nafasi ya kukubalika, na nikikubalika ndipo pale mahali nitaweza sasa kutembea katika ile njia ambayo wengi hawaiwezi, nyembamba. Nitaweza kutembea katika njia ambayo watu wengi hawaiwezi, maana ni njia iliyo nyembamba. Na nitaweza kutembea hapa kwa sababu si maombi yangu yatanifanya nitembee katika njia hiyo, ila ni utii. Kutii, kwa sababu ili niweze kutembea katika njia hiyo kuna vitu ambavyo natakiwa nifanye. Kwa hiyo natakiwa nitii kuvifanya ndipo niweze kutembea pale, na kuna vitu ambavyo sitakiwi kuvifanya. Sasa ili niweze kutembea pale natakiwa nisivifanye. Sasa hapo hata kama nitaomba, maombi yangu hayawezi kunisaidia kwa sababu kanuni ya Mungu inanitaka mimi kutii yale ambayo natakiwa kufanya. Tumemwona Sauli. Sauli hakutii lile la Samueli kumwambia aende akasubiri siku 7. Sauli hakutii lile la kwenda kuangamiza Waamaleki, akafanya ya kwake, akafanya tofauti, ilimuharibia. Na wengine wengi, yani na watu wengi wa kuwatolea mfano, sababu muda wangu hauniruhusu na sitaki nishikilie. Kwa hiyo utii utanipa mimi kutembea katika ile njia, kwa sababu utii ndiyo kutembea na, yani kutembea katika njia ya Bwana. Utii ndiyo kutembea katika njia ya Bwana. Utaandika kutoka Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Utii ni kutembea katika njia ya Bwana. Mungu alipotaka kufanya agano, kulithibitisha agano lake na Ibrahimu, alimwambia, mstari wa kwanza 17 hiyo, anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo tunaona kwamba utii ni kutembea katika njia zake Mungu. Ndivyo anamwambia Ibrahim kwamba anamwambia yeye anataka kuthibitisha agano lake na yeye, lakini anataka afanye hivi na hivi na hivi na hivi, aende mbele zake katika ukamilifu. Na Ibrahimu, tukienda na habari za Ibrahimu mpaka tunapofika katika ile Mwanzo 22, tunaona alienda katika hizo njia na akaishi, akafanya yale ambayo alitakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona utii ni kutembea katika njia za Mungu, namba moja. Namba mbili, utii ni kufanya yale niliyoamriwa. Utii ni kufanya yale niliyoamriwa. Utii ni kufanya yale niliyoamriwa ama niliyotakiwa. Utaandika Kumbukumbu 13. Na mengine sitasoma kwa sababu nataka ni andika tu, utaenda kusoma mwenyewe. Utii ni kuyafanya yale ambayo niliyoamriwa. Ni mara ngapi neno tu linatuamuru? Mimi nalisoma, alafu mimi naliasi. Wachana yale ambaye watumishi wake wanasema, lakini hapo kwenye Biblia tunasoma. Mimi nitaisoma Biblia hiyo, lakini mimi sitaishi katika hilo, sitaitendea hilo. Kwa hiyo utii manake ni kutendea kazi. Kutendea kazi yale ambayo nimetakiwa kuyatendea kazi ama nimeamriwa kuyafanya. Namba 3, utii ni kuisikia sauti ya Mungu. Utii ni kuisikia sauti ya Mungu katika yale anayoyasema na mimi. Katika yale anayosema na mimi. Ni kuisikia sauti ya Mungu katika yale anayosema na mimi. Katika yale anayosema na mimi. Sasa Kuisikia sauti yake katika yale anayosema. Watu wengi tunamsikia akisema, ila hatusikii kile anachosema, na ndio maana hatutii, kwa sababu nikimsikia anasema na sikusikia alichokisema, nitatii nini hapo sasa? Ndio tunajikuta kwamba utii wetu haufiki kwenye utekelezaji, kwa sababu utekelezaji unafanyika wakati nimesikia kile alichosema. Kwa hiyo kama nimesikia alichosema, ndio nitakitendea kazi kile alichosema, nitakitekeleza. Kwa hiyo nafsi zetu zimebeba na zina mahangaiko na kubeba makorokoro ambayo yamefanyika kuwa kizuizi ya mimi kusikia kile anachosema. Ila namsikia akisema, namsikia Mungu akisema. Mimi naijua sauti ya Dorcas. Nikiwa hapa akipiga kelele kule nje, najua yule ni Dorcas anasema. Kwa hiyo nasikia sauti yake, lakini sisikii anachokisema kwa sababu haongei na mimi sasa. Ama hata kama anaongea na mimi, naweza nikasikia sauti ni ya Dorcas, anasema nini? Kwa hiyo ili niweze kusikia anachosema, lazima niwe attentive, lazima niwe msikivu. Niwe msikivu ndio nitaweza kusikia. Sasa kutokuwa wasikivu ni kwa sababu kuna vitu viko vingi ndani yetu vimefunga milango ya sisi, ya usikivu wetu, kiasi ambacho hatuwezi tena kuwa wasikivu mbele zake. Ndio maana kuingia kanisa linapata shida kuingia kwenye hatua ya utekelezaji wa kile tunachokisikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu hatuko attentive. Kumsikia Mungu anaposema kunahitaji umakini wa hali ya juu. Umakini wa hali ya juu namba moja. Kunahitaji nidhamu ya hali ya juu. Umakini, nidhamu na adabu. Kuna watu, mimi nina askari moja niko naye, naweza nikafungua mlango nikatoka, nasema na fulani vile vile vile, yaani yuko hapo, lakini utaona wewe ushamaliza kusema, ndio yeye anakuambia umesemaje? Na maana amenisikia nikisema, lakini hakusikia nimesema nini. Sasa mwishowe nikawa nasema huyu vipi, huyu vipi? Sasa mwisho nikasema labda mimi ndio niko speed sana. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba ninavyoelewa kile ninachosema na yeye akielewe. Sasa nikaanza kurudi polepole polepole. Lakini hata ninapoenda polepole namuita kwanza, anafika, akishasogea karibu yangu naanza kusema. Bado utamuona kama anatafuta frequency yake haikamati kile ambacho nimesema. Nikagundua kuna tatizo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna tatizo hilo sisi kanisa. Frequency yetu haikamati ile dira ya Mungu. Kwa hiyo kuna huo mfereji huo umezibwa kwa sababu ya mambo mengi ambayo tumekuwa tunayasikia. Na hayo mengi ambayo tunayoyasikia, sasa mimi sijasema watu wasisikie mambo mengine, lakini mengi ambayo tumekuwa tukiyasikia hayajabeba msingi wowote katika kunitoa mimi mahali na kunifikisha mahali. Kwa maana hiyo sasa yameenda yakajazana kule ndani yangu. Sasa linapokuja hili sasa la kuninyanyua halipati nafasi, nakuta uzito, nakutana na uzito halisikii na kwa siwezi kusikia. Kwa hiyo niwe mtii katika kusikia kile ambacho Mungu anasema na mimi. Amesema katika Kumbukumbu sura ile ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na Kumbukumbu pia sura ile ya 30 mstari wa 11 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nitaachia hapo, tutakuja kumalizia jioni. Kwa hiyo tutaachia hiyo kipengele namba 2, tutakuja kumalizia vipengele vichache vilivyobaki ambavyo vitatuingiza kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu iweze kututosha hata katika hatua hii ambayo tumeweza kujifunza. Tusimame tu niweze kumshukuru Mungu, alafu hatutafanya maombi yoyote kwa sababu tutakuja kuyafanyia maombi jioni. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo Bwana umetupa, umetukalisha tena chini ya miguu yako, chini ya hema yako, mezani pako, ili tuweze kula kutoka kwako. Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu umesema nasi asubuhi ya leo. Neema yako itoshe kwetu katika kwenda kuyatendea kazi haya ambayo umesema nasi, na Roho Mtakatifu kaendelee kutufunulia, kutuchambulia na kutupanulia katika ufahamu na uelewa ambayo Bwana utatupa sisi kuweza kutendea kazi. Katika jina lako Kristo Yesu tunajiweka wakfu mikononi mwako, na ukatutunze pia hata katika muda huu tunaoendelea nao, katika jina lako Kristo, hadi tutakapoingia tena katika kipindi kingine. Bwana, tunasema asante kwa haya machache ambayo umesema nasi. Wacha akakae ndani ya mioyo yetu ili tukatendee kazi kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya mabadiliko mapya unayoyafanya katika maisha yetu, ili tukakuone katika maisha yetu sawasawa na neno lako ambalo Bwana unasema nasi kupitia watumishi wako wote ambao Bwana umewapaka mafuta kwa ajili ya kusema nasi. Katika jina lako Kristo Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Na pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kuendelea kujifunza na ili kuendelea kupokea ufahamu mpya ndani mwa mioyo yetu. Amen. Basi praise, naomba tusogee mbele wakati tukiendelea kumsifu Mungu ili Bwana akapate kufanya jambo. Tutaanza na tenzi namba 58, Mwamba wenye imara, kisha tutamalizia ile tenzi namba 121, Yesu ndiye lango. Naomba watu wote tusimame ili tuweze kumsifu Mungu wetu.
Mwamba